Sisi maandalizi yetu yamekamilika. Nafikiri tulikuwa na mazoezi ya siku 2 hapa Dar es Salaam, kwa tupo tayari. Nafikiri wachezaji wote ambao tupo nao wapo kwenye hali nzuri na wapo tayari kwa ajili ya kuipambania Tanzania Prisons. Tunajua itakuwa ni mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo si labda tunahitaji nayo, na najua Simba nao wanahitaji nao kwa sababu wanapigania race za ubingwa, lakini sisi ukiangalia kwenye msimamo pointi zetu hazipo vizuri sana, kwa hiyo tunahitaji kupush ili angalau tupate chochote kutoka kwa Simba. Kwa hiyo tunajua jinsi ambavyo Simba wapo, ni timu ambayo inacheza mchezo wa aina gani, lakini sisi tumejiandaa kwa ajili ya angalau kushindana nao ili tuweze kupata pointi. Inaweza ikawa na athari kuwa tulikuwa tunakosa labda watu wa ziada wa labda mkicheza nyumbani, lakini muda mwingine unaweza mkacheza nyumbani na mkapoteza bado. Kwa ni kujenga tu kiakili kuwa tunahitaji kushindana kwenye mazingira ya aina yoyote yale, timu ili ipate matokeo mazuri kutoka pale ambapo tupo. Kucheza kwenye viwanja tofauti mfano wa nyasi bandia na nani, tumekuwa tukifika hapa huwa tuna train kwenye uwanja ambao unaelekeana na ambao tunaenda kucheza mechi. Kwa hiyo nafikiri sio shida sana kuhusu kucheza kwenye uwanja artificial na uwanja wa kawaida. Mi niseme tu bado tuna mechi nyingi kwa mashabiki kwa watu support kama ambavyo huwa wanatusupport, umeona wanasafiri kila sehemu ambao tupo Tanzania Prisons wapo. Kwa hiyo tunaomba waendelee na moyo huo wa kuwasupport wachezaji ili timu iendelee kuamka.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.